Yep, so moja kati ya platform pendwa hasa kwenye upande wa web development ni WordPress ambayo imekuwepo kwa miaka mingi, lakini sasa hivi imepata changamoto. Website nyingi ambazo zimetengenezwa na WordPress zina crash sana, na moja ya sababu ambayo inasababisha hivyo ni kwa sababu ya a lot of code zinatengenezwa kwa kutumia AI. Plugins nyingi zinatengenezwa kwa kutumia AI. Sometimes zinakuwa na malware ambazo zinakuja kusababisha either website zi crash au website ziwe hacked. Na hiyo nimeiona kwa sababu kuna some of the websites ambazo ni za wateja wangu zime crash, hasa zile website ambazo zina form, most of zinakuwa na form unajaza, zina keep taarifa kwenye database. Hizo baadhi ya plugins ambazo zinatumia hizo form zinakuwa zinasababisha website ina crash. Binafsi nimehamisha nguvu kubwa kwenye upande wa kutengeneza website na pamoja na system. Sana sana nazitengeneza custom from scratch kwa sababu most of plugin ambazo ni mpya kwa sasa ukizitembelea, ukiangalia source code yake utakuta some of the code zinakuwa generated na AI. Hatusemi kwamba AI code generated by AI ni mbaya, hapana, sio kama ni mbaya, lakini tunaangalia kwa asilimia kubwa ambazo zimetengenezwa na AI, kuna nyingine zinakuwa haziko sawa. Umeona, kama haziko sawa, ile design pattern ambayo tulikuwa tunaitumia zamani unakuta haifanyi kazi. Kwa hiyo website either i crash, either iwe hacked au either iwe slow. So nadhani kama wewe ni developer unatumia WordPress it's good, lakini pia unaweza ukatumia your custom plugin kama unahitaji kutumia plugin ku extend some features, kwa sababu kuna website ambazo somehow ni complex zinahitaji features ambazo either utumie plugin kwa sababu kusema uanze from scratch itakuwa ni ngumu. So unaweza ukajitengenezea plugin mwenyewe, lakini hizi plugin za kununua nyingi zimekuwa zimetengenezwa na AI ambazo zinakuja kusababisha madhara kwenye websites na most of websites zinakuwa zina crash. So what do you think? Umeshapata changamoto kama hii kwenye upande wa website WordPress ime crash hasa kama unatumia plugins, so many plugins. Umeshapata changamoto kama hiyo? Kwa sababu of course mimi ni kama nimehama kwenye WordPress. Asilimia kubwa ya website sitengenezi tena kwa kutumia WordPress. Either natumia Laravel as backend, lakini kwenye frontend natumia JavaScript ecosystem, iwe React iwe Next.js, lakini kwa upande wa kutumia WordPress nimepunguza sana. Kwa wateja wangu ambao ni wako recently, mnaweza mkagundua kwamba website zenu sasa hivi hazitengenezwi na WordPress. Niko tayari kutengeneza MVP kwa ajili ya kuanza kutumia hiyo website, lakini pia baada ya kutengeneza MVP ninahakikisha kwamba website hata kama nakutengenezea, nahakikisha nakutengenezea dashboard ambayo itakusaidia kuwa kama content management system kama WordPress ili uweze kuupdate baadhi ya vitu kwenye front end, lakini nahakikisha kwamba iko standard na kile kitu tunakuwa tuna kimanage under secure connection, lakini pia tunakuwa tuna source code ambazo tunaweza tukazichange tukabadilisha kila kitu ambavyo tunahitaji. This is RodLine. Thank you for watching. Niambie kwenye comment kama ushapata changamoto yoyote related to WordPress, hasa kama unatumia plugins za kununua.